Si mambo ya ndoa za pamoja za waume za pamoja za wake. That is non negotiable. Hata mila za kimila za Kikuyu, Kikamba, Wajaluo, that is not acceptable. Afrika imesema na katika mabaraza mengi ya Afrika, just in case people are thinking that way, wajua sababu zake ni lugha zimekuja zimegongana wakati muhimu sana. Tunaongea habari ya kuzaliwa mwana wa Kristu, huku kunatokea hali ya baraka za watu wanaoana. Sasa that has caused a lot of issues.
Yes, ladies and gentlemen, they say it's one thing kuharibiwa jina and it's another thing kuharibiwa jina na mdosi wako. So welcome to DANIELONSARE NYAGAKA YouTube channel, and of course, in this channel we try to discuss matters pertaining the country and the well-being of mwananchi. Of course, the mwananchi is you, the one who is watching this video. And I want to appreciate you because mumetu support. Tulisema before the end of the year tufike 3000, naona tumebakisha a few numbers, a few digits tufike hiyo 3000. Thank you so much. Just to get to the point of the day, the Catholics, rather the Kenyan Catholics, have decided to come open. And some are defending their Pope, and some of them are saying that whatever that was said in Rome is not the thing that the Kenyan people should follow as the Catholics. And as we continue going, it keeps on bringing a new revealment of issues that are happening in Rome and what exactly people should be doing as Christians and how Christians should be doing their thing. So there was this issue ya the pastor or the Pope, unajua akipitisha mambo ya blessing people from the same gender to get married, and it raised so much concern. Now, a few leaders here and there have come out speaking and saying that will never happen in Africa, and that will never happen in the Kenyan soil, because for Africans, for Kenyans, and for people from Kenya, we believe strongly that as Kenyans, we get married from a man and a woman. Marriage is for a man and a woman. And when you come and tell Kenyans that now you can get married, mwanaume na mwanaume wanaweza lala pamoja ama wanaweza oana, then boom, it is what it is. And people have gone to an extent ya kusema this is cursing our nation. You know, the mafadha wamesema hapana, muli misquote, you misquoted our Pope, you misquoted the Pope because you didn't understand exactly what he was saying. Some translations needs to be done. Some translations needs to be done so that we can be able to bring it out exactly on how the Pope was thinking about, ama on what the Pope was thinking about. And it has brought so many mixed reactions that have made people react in different ways. But that's all said and done. There's this video of this Pope or this father who was yesterday quoted somewhere saying that we cannot allow, take it to the bank and back. Like yeye alisema ni heri ikae. Yeah. Yeye amekataa, like anasema, anaambia watu that we are Christians and Christians Don't do whatever wanasema. It's quoted in the Bible, it's quoted everywhere that you don't do whatever they are saying. And so I want you to watch this video. Muniambie exactly. Do you think whatever it is doing or whatever he's saying, anajaribu kujijustify kama Mkatholiki ama ni nini? And what are some of the consequences that are going to come to these popes, because, or to these fathers, because the Pope is the final say kwa the Catholic Church. And now, since Kenyans are making so much noise about this having sex from the same gender, what are the consequences zenye zinaenda kupata hawa mafather wa Kenya ama bishop wenye wako huku Kenya? Because there will be consequences at the end of the day of arguing and trying to fix in your leaders as yani kujaribu kukosoa kiongozi. Unajua, they say the master is never wrong. So for this wenye wanataka kukosoa the master, for this wenye wanataka kukosoa Pope, what are some of the consequences that are going to befall them if they don't follow the rule of the Roman guy who is the Pope? Pope atawafanyia nini? That's the biggest question. And I just want you to watch the video. Msikize exactly what this priest was saying. Then mniambie, at the end of the day, is he trying to justify the deeds of the Pope? Is he trying to defend the Pope? Is he trying to be himself? Ama to expect to do anything from the Pope anytime soon? Because the way vile wameanza kuongea ni kama washatumiwa barua. Ni kama washakuwa warned. It's like they've been warned in a way. So thank you so much for watching. Just continue watching the video that is coming up next and tell me what exactly you think about the Catholic Church and the gayism and lesbianism. They call it LGBTQ, and what exactly is going to be the consequences of this, because they've been talking, we've not looked at now the consequences, things that are going to befall them if they don't follow the rule of the church. And the church, the president of the church is the Pope. Thank you so much for watching. Until next time, my good names are DANIEL ONSARE NYAGAKA. Peace.
Fulani. Si mambo ya ndoa za pamoja za waume za pamoja za wake. That is non negotiable. Hata mila za kimila za Kikuyu, Kikamba, Wajaluo, that is not acceptable. Afrika imesema na katika mabaraza mengi ya Afrika, just in case people are thinking that way, wajua sababu zake ni lugha zimekuja zimegongana wakati muhimu sana. Tunaongea habari ya kuzaliwa mwana wa Kristu, huku kunatokea hali ya baraka za watu wanaoana. Sasa that has caused a lot of issues. So sina shaka kuna ukosefu wa focus kwa sababu hali zilivyo za kilimwengu. Manake hayo nao kuna watu wanakazia. Nilijiwa na journalist 12 kutoka nchi fulani ya nchi ya Kenya wakitaka kujua, je, tuliongelea mambo haya? Nikamuuliza mmoja wao, wewe unaenda kanisa gani? Akanambia mimi am an atheist. Sasa how can we talk? Wewe unaongea Kikamba na mwingine anaongea Kijaluo, hamtaelewana. You see what I mean? So jamani, Kenyans, be relax, chapeni maisha yenu, iweni watu wa kusikia na kuamua ni yapi mema ya kufanya. Pia kumbuka, nyinyi wote ni watu wazima mnaoenda makanisa mbalimbali. I've not heard one church katika yale zile nazodili nazo, hata Waislamu ala Wahindu wanaounga mkono jambo hili, sijasikia bado, sijasikia. Kama wako hapo wainue mikono. Anybody for ndoa za pamoja?
Hakuna. So jipigieni pamoja, tuko pamoja na nyinyi. That's exactly. So please take charge on your lives. Asante sana. Ni za wake kwa wake, waume kwa wake. Tangu jadi, sio tangu jana. That has been the teaching of the church years, tangu niwe mtoto mdogo wa shule. Na labda alieleweka vibaya. Majua hizi lugha na pia kuelewa ni nini kinaongelewa sio wazi kwa watu wote. Na pili, mara nyingi we journalists, we are quoting other journalists who made a mistake from one era to another era to another era. Jambo la baraka ni jambo nimewaambia, na maana nimewaletea aina mbili ya baraka hapa. Na hata hapa nikimaliza ibada, na hakika nitazingirwa na watu wakiomba baraka mbalimbali. I'm not blessing same sex unions. No. We are not blessing same marriages. We are not making marriages. Mwingine anataka nimbarikie baiskeli yake, mwingine anataka nibarikie gari yake, mwingine. Baraka ni kuleta wema na uzuri wa Mungu katika shughuli tunazofanya. Mwingine anataka nimbarikie mbegu akapande, wema na uzuri wa mbegu hizo zizae. Mwingine anaomba baraka kwa ajili ya watoto wake wapite mitihani. Juzi kabla ya mitihani, mapadri walikuwa watoka jasho, shule hii inataka, shule ile inataka. Ni actually njia moja ya binadamu kujiondolea hofu nyingi ambazo tunazo. Hata mimi nilipoenda kwa Baba Mtakatifu, ile na maadili ya kufanya ibada mbalimbali, ninapoitwa baraka au misa, tuseme misa, ninaulizia misa nia yake ni nini? Na ile nia siwezi kuiombea nia ambayo ni kinyume cha mafundisho ya imani. Kwa mfano, mwizi aniambie njoo niombee baraka, naenda vunja benki. Nataka nisishikwe. I cannot do that. It's against God's law. This is kwamba kuiba ni vibaya. So nafikiri unaona where we are going. Na ndivyo siku zote msifikiri kwamba tunabariki ovyo ovyo, hapana. Au misa, ninamfuata anapoitwa kutoka misa, huwa anafanya utafiti wake, huyo mtu anataka misa juu ya nini? Ndio maana tunasema the intention of the mass. And sisi kama Wakatoliki tuna mikakati yetu, hatusali tu vwa, tunaombea dunia nzima, lakini kuna specifics ambao ningehitaji mtu huyo ajitafakari. Unaona, ndio unaona hata wakati wa hizi mambo ya siasa mingi tulisema tafadhalini wanasiasa, kaeni huko muhubiri ya kwenu, manake mkija huku mnaleta mambo mengine ambayo natutia shida. Na tunakubaliana bila shida, na wao walikuelewa, walielewa, wengi wao wanajua wanachenjea kivyana. Jana nimeona mahala fulani mmoja amepigiwa simu, mnasikia mko hapo, tuko hapo, so tunawatupia kamchango kidogo. So that is also messing about the church. We don't work that way, kwamba we are open to receiving any gifts from everywhere anyhow, na zingine zina string attached. So that's how we want to say. La mwisho, ulimwengu mzima unashinikiza jambo hili, wacha kanisa. Hata marais wa nchi mbalimbali mmewasikia, wengine wanaambiwa usipokubali hili jambo la LGBTQ hautapata mswada au msaada kutoka nchi mbalimbali. Ndugu yetu Museveni, mnajua yaliyompata na alivyoenda. Kuna shinikizo sio kutoka nchi kwenye kanisa, watu wa imani, hapana, ni kutoka the secular world ambayo inataka kutugandamiza. What will be the result ya kuwa na LGBTQ, waume kuoa waume, wake kuoa waume? The first step, kumbuka, population will go down to almost zero, kwa sababu kati ya waume wawili unapata watoto wangapi? Kati ya wake wawili unapata watoto wangapi? Na je, mtapataje wafanyakazi? Je, mtapataje familia zingine? So you are adding in catastrophe, you are adding to ground zero. Hakuna watu, hakuna watoto. Na pia tabia zenyewe, juzi katika mkutano wetu wa kaunti hapa tuliongelea haya haya, tabia zenyewe zatuelekeza wapi na kwa namna gani? What is the end result? The end result is self-destruction ya binadamu, kwamba hutakuwa baada ya muda fulani, there will be no more human beings created from other human beings unless you go through a factory.
Au zile wanazoita kina mama wanaonunuliwa kubeba mayai ya watu tofauti, surrogate mothers. So that is my question to you all. Tukiendelea hivi, how many more years will we have grandfathers? Will we have grandmothers? Katika masomo yetu leo jana tumesikia wakieleza kuhusu